Mchana, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara husika, Mheshimiwa Diwani, mwakilishi wa mjumbe wa bodi Dada Asha Baraka, mfadhili wetu, partner wetu Mo Dewji Foundation na wadau wote ambao uko humu ndani na waandishi wa habari. Leo ni siku muhimu kwetu, ni siku ya kimataifa ya Corporate Social Responsibility. Ukiangalia kwenye mitandao, ukienda Mbeya, Iringa, Morogoro, Mwanza, Arusha, Tanzania nzima leo Simba inafanya CSR. Inaonesha umuhimu wa kuwa karibu, inaonesha ukaribu wetu na jamii, inaonesha umuhimu wa kile ambacho tunaenda kuifanya tarehe 8. Kama Bwana Ahmed Ali alivyosema, tungependa na tungewaomba wadau wote utuombee sana kuelekea tarehe 8, kuelekea tarehe 13 na kuelekea msimu unayokuja. Dua zenu, maombi zenu, sala zenu ni muhimu sana. Leo tumetoa msaada huu kwa sababu ni kundi ya watu ambao wamesahaulika. Kule nyuma tumeenda kwenye vituo vya watoto yatima, tumeenda maternity ward, ward ya kina mama, tumeenda magereza ya wanawake, na mwaka huu tumeamua kuja hapa kujumuika na kundi ambao umesahaulika. Na why tumekuja kwa kundi hii Kigamboni, kundi la wazee. Kama Mheshimiwa Naibu ametuambia, hamna investment, hamna macho, hamna attention ya watu wengi kwenye kundi hili. Na mimi kama CEO miaka 4-5 iliyopita nilikuwa nahudumia wazee wangu mpaka walipotangulia mbele ya haki. Na kipindi kile niliona kwanza ugumu na umuhimu na umakini ambayo inahitajika kuwahudumia wazee. Pamoja na hayo, nimeona pia rafiki zetu ambao wanaishi nje, wengine wako US, wako UK. Mzee akiwa anaanza kuumwaumwa, anapata magonjwa sijui nini, upasuaji, kitu cha kwanza wanafanya wanampeleka kwenye nyumba ya wazee. Na kama Mheshimiwa Naibu alituambia, ni wajibu wetu kama watoto kuhudumia wazazi wetu. Na kuanza kuwahudumia wazazi wetu ni anza na malezi. Leo Ahmed ana watoto, anavyokaa nao, anavyoishi nao, ndio inajenga ile ukaribu. Kuna baadhi ya watu ndani ya familia walikuwa wananiambia, Barbara, kwa hii mzigo ambao unabeba, wazazi wote wawili wako kwenye koma, wote wawili wana stroke. Utawezaje? Unaenda kazini, unahudumia, utafanyaje? Nimesema ni wajibu wangu. Hata kama silali usiku ni wajibu wangu, kwa sababu hawa wazazi wangu wamenilea. Na leo hii imenigusa sana kuja huku kuona wazee ambao familia hawapo, upendo haipo, ni serikali ambao wanajitolea kuwapa upendo, ni serikali ambao wanajitolea kuwapa msaada na kuwajenga kisaikolojia. Na paka ambapo unapitia kwenye ile ugumu wa kumhudumia mzee, utajua changamoto ambao hao wote wanapitia, ikiwemo serikali. So leo tumekuja kwa sababu tunawapenda. Tumekuja kwa sababu haupo wenyewe. Tumekuja because tunajua thamani yetu, thamani yenu kwenye jamii. Una nafasi kubwa sana ndani ya mioyo yetu sana. Na leo tumekuja na msaada, najua sio msaada mkubwa, but tunajua haya yote, kama ni sabuni, kama ni mafuta ya kupikia, kama ni sukari, kama ni unga wa ngano, vyote vinaweza kuwasaidia katika shughuli zenu za kila siku. Na pamoja na kusikiliza kero zote za taasisi husika, alikuwa ananiambia dada huku kuhusu mabati, kuhusu fence na vitu mbalimbali. Nilimwomba tukimaliza leo atuletee proposal, kile ambacho Simba tunaweza kujiongeza. Tuko pamoja, kikubwa tuombee. Safari yetu ni ndefu, malengo yetu ni makubwa, na hatuna malengo ya nchi hii tu. Bado tunataka ubingwa wa Afrika. Na Pale ambapo tunasajili kimataifa zaidi. Tunasajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tunategemea Mungu akipenda, ratiba ikitoka mwezi huu, mwisho wa mwezi huu, utaona Simba inshallah tunaingia kwenye second round na tutapambana na tutaingia kwenye group stage inshallah. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe mdau muhimu sana, mwakilishi wa Mo Dewji Foundation, asema maneno mawili matatu, kwa sababu bila uwepo wa Mo Dewji na taasisi yake tusingefika hapa. Ni upendo wa Mo Dewji, na pia Simba tusingefika hapa bila upendo wa Mo Dewji.